E24 Online TV.
Karibu sana msikilizaji kwenye chaneli yako pendwa, chaneli ambayo inakupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum ambaye nahakikisha kwamba na kupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa rais wake Wallace Karia. Jana tulisikia akizungumza mambo mengi sana na watu wengi walijifikiria sana kwa ikazungumza hivi na kwa nini akuzungumza hivi na kitu gani kilimpelekea pengine kuhakikisha anazungumza kile ambacho alichokizungumza ambacho kiliweza kuleta maswali mengi sana kwa wapenda soka na mashabiki pia. Tunapozungumzia mashabiki, kuna mashabiki wa tabaka mbili, kuna wanachama, kuna mashabiki kama mashabiki, lakini pia kuna wapenda soka ambao kama mimi hapa napenda tu soka kwa namna jinsi ambavyo mambo yalivyo, namna jinsi ambavyo soka linavyo kwenda. Sasa taarifa kubwa ambayo tutaijadili hapa ni kuhusiana na nukuu ya Wallace Karia kusema kwamba nukuu ya kusema kwamba usishindane na mamlaka utaumia. Ukishindana na mamlaka utaumia. Sawa na wewe hapo mtazamaji, ushindane na baba yako ambaye aliyekuzaa, sana kwamba utaumia sana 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 sana. Ndo kila ambacho alikizungumza siku ya jana. Tunaijadili hii nukuu ambayo ilileta maswali mengi sana, na wengi wao wakisema kwamba pengine anatupia dongo ama anarusha jiwe gizani kwa msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye ni Haji Sunday Manara. Pengine anatupa dongo kuelekea kule, lakini kuna wengine walifikiria na kusema kwamba pengine hili dongo katupa kwa wachambuzi wa soka, kwa sababu wachambuzi wa soka hawa kama sisi hapa, kila mtu anakuwa na maono yake kwa namna jinsi ambavyo anakuwa anachambua soka, kwa namna jinsi mwenendo wa shirikisho linavyoenda, lakini pia namna jinsi bodi ya ligi, kamati ya maadili, kwa namna jinsi ambavyo wanakuwa wanaongoza soka letu la Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anachambua kwa engo yake binafsi. Sasa mara baada ya kuzungumza hayo sasa, Karia na watu wengi walitoa maoni yao. Mfano mzuri tulimuona meneja wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, huyo si mwingine Ahmed Ali. Ukipitia kwenye akaunti yake ya Instagram pale aliandika na kusema kwamba wanajijua wenyewe, wanajijua. Wanajijua. Aliandika wanajijua. Sasa mara baada ya kuandika komenti hiyo kwenye aliposti picha ikimwonyesha, aliposti nukuu aliyoizungumza Karia ambayo inasema kwamba, ambayo niliyoizungumza hapa kwamba ukifuatilia sana mamlaka utaumia. Hii aliposti clip ile ambayo kia anazungumzia pale, na chini yake akaandika kwamba wanajijua. Sasa mara baada ya kuandika vile, watu wakawa wanazungumza vitu mbalimbali kwenye comment hiyo ya Ahmed Ali. Sasa baada ya kuongea hivyo, meneja wa mawasiliano, watu wengi wakasema kwamba huenda yeye tayari, kwa sababu kwenye mambo ya ushabiki bana, Simba na Yanga hizi mara nyingi waga zinatupiana madongo vyenyewe kwa vyenyewe, aidha kwenye viongozi wa klabu, aidha kwa mashabiki wa klabu husika. Sasa yeye tunajua meneja wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba ni mwana Simba Ali Ahmed Ali, lakini pia ukiangalia kitu ambacho alikiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, maana yake kinasharibiana na kila ambacho alikizungumzia Wallace Karia. Sasa Karia mara baada ya kuzungumza hivyo, na watu wengi walisema kwamba huenda afisa habari ama afisa mhamasishaji wa ndani ya klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, kwa sababu alikuwa na mgogoro wa hapa na pale ambao uliweza kuzua maswali mengi sana kwamba ni nani mwenye kosa na nani ambaye si hana makosa, kutokana na kwamba sakata lao la kule Arusha kwenye fainali ya Yanga na Coastal Union ya FA tuliona sakata na tukaona Haji Manara alipigwa faini.
Alipigwa faini lakini pia kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka. Sasa baada ya kufanyiwa hivyo na mamlaka kupitia kwenye bodi ya kamati ya maadili. Kwa hiyo mara baada ya kutoa hukumu hiyo, Haji Manara tuliona alizungumza vitu vingi sana. Baada ya kuzungumza amekaa jana naye Wallace alizungumza kwa mafumbo. Najua mtu msomi siku zote anazungumza kwa mafumbo, kwa hiyo hadi ukae utafakari na ufikirie na kujiuliza kwamba je, ni mimi nayezungumziwa ama je ni nani anayezungumziwa? Lakini ukitazama direct inaonyesha kwamba yeye kazungumza kwa general, tunasema kwa general au kwa pamoja, kwamba ili neno ambalo nalilolizungumza maana yake lita touch kila engo, sio kwamba kumwataki mtu yoyote. Yeye anazungumza kwa general, si kumwataki mtu yoyote. Maanake baadhi ya wasemaji wanakuwa wanamwataki mtu baada ya kusemea soka kwa ujumla. Kwa hiyo Karia akawa amezungumza vile. Sasa baada ya Manara yeye kuzungumza maneno mengi, lakini naye Karia jana aliweza kuzungumzia kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kinafikirisha sana kwa wapenda soka, lakini pia ni kitu ambacho watu walikuwa wanafikiria huenda pengine tungeshuhudia Karia angezungumza pengine angemwataki mtu, lakini yeye hakufanya vile. Lakini pia kingine ambacho alikuwa akizungumza sana Karia siku ya jana, alizungumzia kuhusiana na hii kauli ya kusema kwamba mamlaka inaegemea upande mmoja. Lakini pia akagusia kuhusiana na msemo ambao wanaosema kwamba TFF ya mwaka huu ni TFF ya miaka hii hivi karibuni ni TFF ambayo pengine ni TFF ambayo inaongoza kwa kufungia fungia. Maana yake wachambuzi wa soka pamoja na wapenda soka na mashabiki wengi wao wakizungumza kwamba TFF ya Karia ni TFF ambayo inaongoza kwa kufungia fungia sana watu na si wachezaji, viongozi wa klabu, makocha wa klabu, namna hiyo kwamba kwenye nafasi kama hizo. Sasa Karia akaweza kulitolea ufafanuzi. Yeye ufafanuzi wake ambao aliweza kulitolea, alijaribu kukompea maeneo mawili. Alijaribu kukompea kati ya uongozi wa Chilatenga, Leodegar Chilatenga na uongozi wake. Mara nyingi alizungumza na akatoa ufafanuzi wa kusema kwamba enzi za Leodegar Chilatenga ni enzi ambazo hakukuwa na mitandao ya kijamii. Hakukuwa na mitandao ya kijamii tofauti na enzi zake kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukitazama kwa engo za Leodegar Chilatenga ni kweli hakukuwa na mitandao ya kijamii na hakukuwa na pressure kubwa sana. Manake sasa hivi pressure inaanzia kwenye mitandao ya kijamii kutokana pengine leo hii mimi hapa Juma nikatamka neno fulani, neno hilo linaweza likazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, pengine neno ambalo linaweza likaleta taswira tofauti na namna jinsi ambavyo watu walivyolichukulia na namna jinsi ambavyo wewe ulivyolitoa lile neno, pengine hukumaanisha kitu fulani. Na kwa hiyo yeye akajaribu kulinganisha mitandao ya kijamii ndio kile ni kitu ambacho kwake yeye kilikuwa kinampa pressure kubwa sana pindi ambapo anapoona watu wanamwataki, kuona watu wanafungiwa, alafu watu wanamwataki, mashabiki kwa ujumla na viongozi kwa ujumla. Kwa hiyo hii pia ilikuwa anapitia wakati ambazo ni ngumu sana. Lakini pia akasema kwamba kwa sheria ambazo zilizopo kwenye sheria za mpira, sheria 17 za mpira wa miguu si sheria ambazo pengine yeye alikaa akatafakari na kazianzisha. Jibu hapana. Lakini pia kuna sheria ambazo ndogo ndogo ambazo wamejiwekea kwenye kamati ya maadili, bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na zile sasa sheria za kamati ya maadili pamoja na kamati ya maadili pamoja na bodi ya ligi. Maana yake wadau wanapewa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao katika sheria mbalimbali ambazo zilizopo. Kwa hiyo akazungumza na kusema kwamba zile sheria kila mtu kahusishwa. Si mchambuzi, sio mhariri wa chombo fulani wa michezo, wote walishirikishwa. Sasa inapotokea kwamba Tunaanza kumlaumu mtu mmoja, maanake kwamba yeye inakuwa inamkera sana. Kwa hiyo ni maneno machache tu ambayo aliweza kuyazungumza Wallace siku ya jana. Lakini kwa Haji Manara, kwa kile ambacho alikizungumza Wallace Karia na viongozi wengine, nimezungumzia wasemaji, makocha na viongozi wengine wa vilabu mbalimbali. Kwa hiyo inatakiwa wasiataki TFF, kwa sababu TFF sio ya mtu mmoja, TFF ni ya watu wote. Maanake TFF ni ya klabu, TFF ya mashabiki, TFF ya viongozi na TFF ni ya CAF pia, kwa sababu ndo wale wasimamizi wakubwa katika masuala zima ya kimichezo. Kwa hiyo yeye aliweza kutoa tahadhari hiyo kwamba viongozi wasijaribu sana kumwataki yeye, kwa sababu na yeye si yeye ambaye anatoa sheria zile, bali kuna sheria ambazo tumejiwekea na sote tumeshiriki zile sheria kuweza kuzipitisha. Sasa unapopitisha kwa ujumla, sio kwamba uje kuanza kumlaumu mtu mmoja ambaye anayehukumu. No, kwa hiyo sisi wadau wa soka kwa ujumla tusianze kutoa lawama zozote kuelekea kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa hiyo usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.